Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumeamka salama na sasa hivi mimi kama ninavyokuambia niko mazoezini.
Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mm.
Sasa ninalotaka kusema kubwa kwanza Watanzania, mimi nasema Watanzania tuwaombee wenzetu waendelee na afya njema mpaka kazi itakapofanyika au itakapomalizika huo mchezo. Sasa kubwa ni sala zetu na dua zetu, nasema tuendelee kuwaombea wafanye vizuri, kwa sababu mechi ni ngumu. Wamekutana na watu ni kwamba nao wanaujua mpira ni kitu gani, na wanajua faida ya mpira. Sasa kubwa ni kwamba viongozi najua wamefanya kazi kubwa kwenye benchi la ufundi, wamewaelekeza kitu gani kinatakiwa, na hasa ukitazama mechi yenyewe inachezwa sio nyumbani, unacheza nje. Kwa hiyo ni swala tu la kujituma iwezavyo, si kwa kufikiria kwamba wanakwenda kuzuia au kulinda. Hapana, wanakwenda kushambulia kama vile unaosema kwenye mchezo. Chukue mfano mchezo wa ngumi, wanapopigana yule anayemfuata mwenziwe akimrudisha mwenziwe nyuma ndio anashambuliwa. Sasa ni swala kwamba wao wakacheze mpira, lakini wako makini kwenye ulinzi na huku mbele wafanye kazi ya kutafuta goli la mapema. Mi nakumbuka wakati tunafanya shughuli hizo, ilikuwa mechi zangu mimi nilikuwa nashinda sana nje. Nikienda nje naanza kushinda, alafu kuja nyumbani unatafuta njia nyingine. Kwa hiyo mimi tuwaombee Watanzania na watu wa Simba, na iliyobakia kwamba wa viongozi nasema waliokuwa nao timu, nafikiri watafanya kazi yao vizuri kuwaelimisha vijana.
Labda mzee Kibadeni Kingi, ukiwa katika nafasi yako hii ya ukocha, pengine nyakati kama hizi ukiwa na Simba labda katika ardhi kama hiyo ugenini, pengine hawa wachezaji wanaambiwa nini ili kujua kwamba hii mechi kweli ni mechi ya maamuzi? Kuna kitu gani ambacho mnazungumza nao?
Kubwa la kuzungumza kwamba lazima wachezaji watambue kwamba tuna vitu viwili. Kwanza tuna taifa, alafu tuna mambo ya kiklabu. Sasa wajue wanatuwakilisha, wanaliwakilisha taifa kwa kuwa Simba iko Tanzania, alafu wanawakilisha wanachama. Kwa hiyo wajue kwamba wamebeba mzigo mkubwa. Mimi nakubali kabisa uwezo wanao, wakifanya lakini ipasavyo, sidhani kwamba kama tutapata shida. Tunaweza tukafanikiwa kupatia ushindi huko huko tulikoanzia. Na sisi wakati wangu nasema ile 73 nilikuwa nashindia nje, nikija nyumbani namalizia kazi.
Pale Simba pale unavyoangalia wanavyocheza kwa sasa na mastreka wao wapya kina Jobe, kina Fredi, unafikiri Simba kweli na ubora huo? Manake imeshaachana kina Jean Baleke, Moses Phiri, lakini mara hii wapo ugenini na sasa hivi wanatakiwa nafasi moja kushinda ama kupata matokeo. Simba hii ambayo unaitizama kweli ina ubora huo na una matumaini kwamba inaweza ikatingisha leo na kupata matokeo ya ushindi?
Mimi ninachotaka kusema kikubwa ni kwamba tusiwakatishe tamaa. Mpira bana, matokeo wakati wote yanaweza katokea. Kubwa ni kujiandaa vizuri. Nachotaka kuambia viongozi wawaambie wachezaji kwamba wanaliwakilisha taifa, ingawa watu wachezaji mchanganyiko wanaotoka sehemu mbalimbali, lakini nasema tu wanawakilisha Tanzania na wanaiwakilisha Simba. Kwa hiyo wakifanya vizuri kufuatana na maelekezo watakayopewa, mimi nafikiri wawe wakali kuambia wanafanya, kila mtu afanye kazi yake ipasavyo, ili mradi ilingane na kile anachokipata.
Basi tunakushukuru sana mzee wetu, uwe na mazoezi mema hapo.